Lewa Saidi, Saidi,
Sasa kama ni hivi basi leteni sachi muitoe whole shamba tuje tuipime shamba tuigawanye kati kwa kati, maanake sisi maskoto nyinyi wenyewe mahali ashajua wazi amenigawanyia.
hebu nikuulize ile ala kushania, kwa nini nakusainia? Itoa shamba si yako?
Na yeye si ndio mwenyewe.
Ala mwenyewe sasa.
Sasa si ndio alikuwa anasema ni mwenyewe?
Ah,
Na kwa nini ameshindwa na kukataa kusaini pale?
kwa nini?
Kwa nini utakubali?
Si umewapa eka 6.5 kule.
Atakubali je mtu kama shamba lako wewe uje aje azike mtu pale?
Sasa kama amepewa eka 6.5, sasa mbona watu wanazikwa hapa?
La baba yako ni lipi?
Babu yangu mkubwa ni huyu hapa mwanzo, alikufa mwanzo. 2005 huyu. 2008 nyanyangu. 2015 babu.
Shamba ni yao kwa sababu wanasema wakienda kufanya search, ushafahamu, haipatikani kwa sababu wanasema hizi ni title deeds za zamani, some of them zimemumunyika. Sasa it needs to be constructed. Okay? Lakini land office, they did not, they claim that this is an original title deed and it is not fake. So these people have a document to prove that this shamba ni yao. Okay. Sasa kitu ambacho chatushangaza sisi, haya mambo hayakuanza leo, na wanasiasa ambao wanachochea kitu, let me put it this way, wengine mpaka mashamba yao wanaogopa kukaa, wanayauza. Na hapa hakuna mtu yoyote mwenye title deed ambayo imesainiwa na Sultan. Title deed zote kutoka zilianza title deed 1905 zimeanza na Mwingereza. Hakuna title deed moja ya Sultan hapa. Kila kitu kimeanza na Mwingereza. Kwa hivyo sisi twasema polisi lazima waajibike, lazima waajibike, walinde haki na mali na maisha ya watu. Lakini hivi inavyokwenda kuna msukumo wa wanasiasa, lakini tuambia polisi, no one is above the law, not the minister, okay? And nobody, not even the president is above the law. Okay? We all govern under the law. Na kila mmoja lazima aheshimu sheria. Mambo ya kutishana maisha na serikali ifanye kitu, ushafahamu, we are going to take legal action against them.
Lakini kuanzia mwezi wa 4 wakaanza uchokozi, ambaye kuna kijana anaitwa Said Abdalla, ye na babake walishirikiana kuingia kwenye hii shamba, na hatua ya kwanza walioanza, walianza kukata miti. Walikata miti miembe 4, na sisi tukachukua hatua kuenda polisi, tukaandika report na tukaleta ofisa wa agriculture, na ofisa wa agriculture pia naye akafanya ripoti yake, na tukapatiwa askari wa kuja kuwashika, lakini tukija wakatoroka na hatukuweza kuwapata. Huyu kijana baada ya muda akaona labda hakuna kitu kilichofanyika, akaamua kuja tena na babake kuja kuigawanya shamba kuwapatia watu walime. Da polisi nikaandika report na akaitwa. Alipoitwa akazuiliwa polisi, I mean alikuwa arrested, lakini unfortunately baada ya 2 hours akaachiliwa kwa cash bail.
Mwezi ukiisha takuwa kwa ufupi tayari ataniua huu mwezi. Polisi nilienda kuripoti, lakini sikuona mafanikio yoyote. Kwa hivyo naomba serikali msaidie hili jambo.
Historia ya hapa yote mimi naijua, sababu mimi ndo nilomiliki hii shamba kuanzia tangu mwaka 2008 mpaka saa hii. Bawaziri amekuja nyuma, ikiwa mimi nashughulika hapa. Akaletwa na Kasim ili aje aone mahali kwa kujenga mabanda ya kuku kama familia. Tumefikia mahali tumegawanya 2017. Tulipokuwa ndo tumefikia mahali kwa kuwa tunataka vibali, ili manake huwezi pewa gari bila logbook. Na ukipewa shamba lazima uwe na agreement ya shamba ya kuwa umepewa. Tulipoona ule uwiano hakuna tena, tukaamua tuchukue shamba yetu, sababu sisi ndo wamiliki halali. Tumeishi miaka, babu yangu ameishi kabla uhuru haujapatikana, mpaka amezaa watoto wake hapa. Amekufia juzi. Tunataka tubadilishe angalau kila mmoja angalie na mazingira yake. Lakini ndugu zetu hawakukubali hayo.
Tumeamua kuingia shamba, manake tumezika wazazi wetu hapa, makaburi yale pale matatu wamelala pale, wao wenye ambao wanaweza sema ndio wenye shamba wamelala pale. Sasa mimi kama mkubwa wa familia ama kama mtoto wa familia lazima nisimame kidete na babangu, hana mtu mwingine wa kumsaidia.
Wanauza.